Haina shida, nyie atatumia zile zile mlizo ndani, sababu kuwafuata mazingira mengine itakuwa kazi ngumu sana. Bwana asifiwe. Haya, tumekuja kwenye maombi, lakini nataka niwakumbushe jambo lingine ambalo nataka Mungu atusaidie nalo sana sana. Nimesema tunaingia mwaka wa kufanya vitu on target, yani kufanya kwa utakatifu. Nimewahi kusema na narudia tena kwamba natamani karibu kila unalolifanya iwe ndio bora kuliko lingine lolote ambalo ungeweza kufanya. Kila unalolifanya, yani uone nimefanya sawa sawa. Uungwana ama utakatifu sio kwa faida ya uliyemtendea uungwana, ni kwa faida yako mwenyewe. Na mimi nataka tuone faida, lakini pia na misimamo hii tunayoweka na kuchokonoa hizi mamlaka, ni vyema sana ziwe zinatuona tukiwa ni watu fulani tulio na tija sana, na taarifa zetu ziwe na nguvu sana kwenye jamii kuliko ilivyo sasa. Nataka tuwe waungwana sana sana. Tutakuwa tukijisahau sahau, tunarudi tunalopoka, unaongea, unafanya kitu ambacho sio chenyewe, lakini lazima akili yako irudishe kwamba hata kama sijafanya nilichotaka kufanya kwa namna iliyotakiwa kufanya, nitakwenda kurudia tena, nitarudia tena, nitarudia tena, nijaribu kufanya ilivyotakiwa kufanya. Bwana asifiwe. Katika Timotheo ambayo imesoma mara kadhaa, ambayo ndio tunaendelea sasa kufanyia mazoezi, kwamba na ya kwamba Timotheo 2:3-15, na ya kwamba tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Maandiko ambayo yaweza kukuhekimisha yanaweza kufanya uwe muungwana. Unapoelekea kuwa na hekima, utapita eneo linaloitwa muungwana ama mwenye busara. Unapoenda kwenye hekima, unapita eneo linaloitwa muungwana. Muungwana ni mtu anayewafaa wengi. Mwenye busara ni mtu anayefanikisha mengi. Muungwana ni mtu anayewafaa wengi. Mwenye busara ni mtu anayefanikisha mengi. Mwenye hekima ni mtu anayefanya kila kitu kwa usahihi. Iwe kimefanikiwa akijafanikiwa, wewe ujue tu kitakuwa sahihi. Lakini muungwana ni mtu ni mtu wa wengi. Unakuta tu maneno yake yanawafaa wengi. Kiukweli mimi nitalea kanisa la watu ambao mutawafaa wengi. Kwanza kuanzia hapa kanisani. Lugha zako unapokuwa